Julai 30 mwaka 2021 ndio siku ambayo mwekezaji Mo Dewji alitangaza hadharani kuwa ameweka bilioni 20 kama sehemu ya kuwekeza Simba kwa asilimia 49. Fedha hiyo aliiweka baada ya makubaliano yaliyofikiwa kati yake na klabu mwaka 2017. Hadi sasa stori bado ni nyingi. Ukimuuliza mwana Simba wa kawaida iko wapi bilioni 20 ya Mo, wengi utawakuta hawana majibu, hawajui. Je, ni kweli Mo ameweka bilioni 20 au hajaweka? Ni janja janja? Leo nitakuonyesha bilioni 20 za Mo zipo wapi. Nitakuonyesha huko ziliko zinaingiza faida au hasara. Mengi yamesemwa, lakini huu ni uchambuzi wa kiutafiti juu ya bilioni 20 za Mohamed Dewji. Relax, hii ni SoccerData na sisi tumezitafuta bilioni 20 hadi leo tumezipata. Hatuna iana, nasi tunakuletea kukuonyesha ziko wapi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata madini ambayo yameenda shule. Uchambuzi huu umedhaminiwa na Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa jamaa ni wataalamu wa tiba asilia. Kwa wewe ambaye unaumwa ugonjwa sugu, nikisema sugu namaanisha sugu ule ambao kwako wewe unaona umekushinda, basi mabingwa ni Pellegrino Sanitarium. Wapelekee shida yako, nao wataitatua kwa gharama nafuu sawa na bure. Twende hivi kisha turudi.
Baada ya kufanya utafiti wa kina, kituo cha tiba cha Pellegrino Investment Sanitarium Clinic wamekuja na dawa za asili zilizothibitishwa na zenye uwezo wa kutibu magonjwa yote sugu na magonjwa ya kawaida kwa asilimia 100. Watu wote waliotembelea katika kituo chetu wamepona kabisa na kupata suluhisho la matatizo yao. Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tunatibu kwa uhakika matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi, na pia tunaunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, tezi dume, matatizo ya kupooza na tunaongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya Goba, karibu na Masana Hospitali. Songea mjini tunapatikana Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana jengo la Molel karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205, ghorofa ya pili.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Bilioni 20 sio fedha ndogo kama wengi wanavyoona, ni fedha nyingi sana. Yaani kama noti ya 1000 ina urefu wa sentimita 12.5, bilioni 20 ni sawa na kuzitandika noti za bukubuku kutoka Dar, makao makuu ya Simba, hadi Mwanza, kisha urudi tena hadi Dar. Na hapo utakuwa bado umebakiwa na noti zingine nyingi za kwenda hadi Zanzibar na kurudi. Nikuibie kitu, kwa hesabu hizo utahitaji kilomita 2500 ili kutandika bukubuku zenye thamani ya bilioni 20.
Bilioni 20 za Mo ni za nini?
Mo alitoa hundi ya bilioni 20 kwa lengo la kununua hisa za klabu ya Simba kwa asilimia 49. Tukio la utoaji bilioni 20 lilikuwa ni la kishinikizo zaidi, kwa sababu wengi walikuwa wanalalamika kama inakuwaje Mo anakuwa na mamlaka kamili juu ya klabu huku hajaweka fedha ya asilimia 49. Muda huo kumbuka, tayari Simba ilikuwa ikiongozwa na bodi ya wakurugenzi chini ya Mo Dewji, lakini pia Simba ilikuwa ikiongozwa na CEO, huku mwakilishi mkuu wa klabu kwa upande wa wanachama akiwa ni mwenyekiti aliyepatikana kwa kupigiwa kura badala ya kuwa na rais. Maana yake Simba walikuwa wamebadili mfumo wa kiuendeshaji na kiuongozi kabla ya mchakato kukamilika, kabla ya Mo hajaweka fedha. Baada ya vuguvugu kuwa kubwa, Mo ilimlazimisha atoe hizo bilioni 20. Lengo ni kutuliza hali ya hewa ili klabu iwe comfortable kumalizia michakato ya mabadiliko.
Je, bilioni 20 iko wapi?
Hivi ile B20 ni kweli aliinvest au?
Yes, B20 ipo, imewekwa, iko benki.
Ipo benki kwenye akaunti ambayo ni kama escrow tunasema.
Kwa Tanzania neno escrow halina maana nzuri sana. Wengi wanakumbuka sakata la Tegeta escrow miaka kadhaa iliyopita. Hili la Simba ni tofauti kidogo. Mo alichokifanya ni kuweka fedha bilioni 20 kwenye akaunti ya escrow.
Akaunti ya escrow ni nini?
Hii ni akaunti yenye lengo la kupunguza utapeli au wizi. Ni akaunti inayomhakikishia mnunuzi usalama wa fedha yake. Kwa mfano, unataka kununua kitu cha milioni 100 kutoka Kenya. Je, unatakiwa kusafiri hadi Kenya?
Hakuna haja.
Je, unatakiwa kutuma fedha moja kwa moja kwa muuzaji?
Hapana, usitume.
Katika manunuzi yako lazima uhusishe mtu wa tatu ambaye ni wakala wa escrow. Huyu anaweza kuwa kampuni binafsi iliyosajiliwa au taasisi ya kifedha kama benki ambayo kazi yake ni kufungua akaunti ya muda ambayo huitwa escrow. Baada ya kufungua akaunti hiyo, kutakuwa na makubaliano ya pande zote tatu, kwa maana mnunuzi, muuzaji na wakala wa escrow. Akaunti ya escrow ikishakuwa tayari, mnunuzi anatakiwa kuweka hela. Akishaweka hela, wakala wa escrow anatakiwa kuthibitisha kuwa kwenye akaunti anayoishikilia kumewekwa hela inayotakiwa kuwekwa. Taarifa itamfikia muuzaji wa kitu husika. Taarifa ikimfikia muuzaji, anatakiwa kuanza kusafirisha mzigo huku akitoa taarifa za usafirishaji, yaani tracking information za mzigo husika kwa wakala wa escrow na mnunuzi. Mzigo ukishamfikia mnunuzi, wakala wa escrow anatakiwa kupata taarifa kisha naye kujiridhisha. Mnunuzi atapewa muda wa siku kadhaa za kufanya ukaguzi wa mzigo uliomfikia kama una ubora ule uliopo kwenye makubaliano. Hapo kuna mawili, mnunuzi anaweza kuukataa mzigo au kuukubali. Akiukubali atatoa taarifa kwa wakala wa escrow na hapo ndipo fedha itatumwa kwa muuzaji. Huu ni mfano tu, lakini escrow account inaweza kutumika kwenye kila unachotaka kununua kama nyumba au chochote kile, popote pale ambapo unaona kuna mambo mengi na kadhaa ya kuyatazama.
Acha turudi Simba.
Kwa kutazama mfano niliyokupa, maana yake kwenye hili kuna pande tatu. Kuna Simba kama klabu, kuna wakala wa escrow, lakini pia kuna Mohamed Dewji. Mo tayari ameweka fedha kwenye akaunti ya escrow. Ili Simba izipate zile fedha, Mo anatakiwa kuthibitisha kama hisa asilimia 49 tayari ameshapewa.
Je, hela ikiwa escrow account inaingiza faida?
Kwenye akaunti ambayo ni kama escrow tunasema. Escrow ni akaunti ambayo unakuwa una access nayo kwa muda mpaka swala la msingi liishe. Swala letu la msingi ni nini? Ni mabadiliko. Kwa hiyo ipo kule na inazaa kila mwaka, inazaa ile fedha inakuja Simba inatumika kwa kila mwaka, kuna fedha ambayo inakuja.
Viongozi wengi wa Simba ukiwauliza juu ya hili watakwambia Simba inaingiza faida, lakini ukweli ni kwamba fedha ikiwa kwenye escrow account haiingizi faida, isipokuwa inaingiza hasara, kwa sababu kwa kadri inavyokaa ndivyo wakala wa escrow anayeitunza hela hiyo anavyonufaika. Simba na Mo Dewji wanajua makubaliano yao ya jinsi ya kulipa kodi ya escrow account. Kiufupi, bilioni 20 zipo kama zilivyo tangu mwaka 2021 hadi leo. Wakala wa escrow ndiye anayekula hela za uangalizi wa bilioni 20.
Je, kuna nafasi ya Mo kuongeza fedha?
Jibu ni ndiyo, kwa sababu hadi leo hakuna anayejua hizo bilioni 20 za Mo zimepatikaneje. Je, ni kweli hisa asilimia 49 za Simba thamani yake ni bilioni 20? Maana yake masuala ya katiba yakikamilika, klabu lazima ikae chini itafute kampuni ya kufanya tathmini ya thamani ya klabu na kujua asilimia 49 ni sawa na hisa ngapi na gharama yake ni shilingi ngapi. Kama ni zaidi ya bilioni 20, Mo hana budi kuongeza mpunga, lakini pia huenda hela yake nyingine ikarudi kama tu kutakuwa na mabadiliko yoyote juu ya umiliki wa hisa asilimia 49. Kwa mfano, wakisema asilimia 49 hazitakiwi kumilikiwa na mtu mmoja, maana yake Mo anatakiwa kutoa fedha inayoendana na asilimia atakazopewa. Hope utakuwa umenielewa. Ukiulizwa popote bilioni 20 za Mo ziko wapi, bila shaka umeshafahamu. Subscribe kwa madini mengine mengi zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.